EBITOKE usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi aliingia live kwenye page yake ya Instagram kulalamika kuhusiana na namna ambavyo watu wamekuwa wakimshambulia kwa kile ambacho kimetokea wiki hii iliyopita kuja mpaka leo hii, baada ya yule ambaye alikuwa anadhaniwa kuwa ni boyfriend wake KESHAZ kuwa katika kashfa nzito sana ya kuwafanyia vitendo vibaya kwa kuwaingilia wanawake kwa kigezo cha kusema kwamba anawatibu, kuwaongezea shape, kuwapunguza matumbo na mambo kama hayo. Sasa EBITOKE aliandika ni siku mbili tu zimepita kwenye page yake ya Instagram kwamba yeye huyu jamaa sio boyfriend wake na hana mtoto naye na hawajawahi kuwa na mahusiano, alifanya kama ni sehemu tu ya kazi na sio kama hivyo ambavyo ipo. So ameamua kukanusha kwa sababu tayari watu wamekuwa wakimuattack, lakini akaona haitoshi, ameingia live kwenye page yake ya Instagram.
Confuse, yani ni confuse, yani nina hasira kwa sababu kisha zikafanya ujinga, alafu ujinga mnakuja mnaniataki mimi. Ha? Mimi siwezi kuatakiwa kwa sababu ya ujinga ambao ameufanya mtu mwingine. Mimi sina mtoto wake, wala sijai kulala naye, wala sijai kubeba mimba ya mwanaume yeyote. Na mimi ni mwanamke ambaye najipenda, najipenda, unasikia? Mnanielewa? Najipenda. Najipenda utu wangu, na utu wangu ni muhimu kuliko kitu chochote. Napenda afya yangu, napenda kila kitu changu, na ndio maana tangu nimeanza kumpost kisha hamjawahi kuniona kwake naongeza. Sijawahi kwenda kwa kisha kuongeza, kwa sababu kuna watu wana comment eti wanasema, oh, na wewe ulianza kama kwenda kuongeza. We, mimi sijawahi kwenda kwa kisha kuongeza. Naongea tena, sijawahi kwenda na sitaki mwili nilionao Mungu alionipa unanitosha. Mwili ulionao Mungu alionipa unanitosha na ninaupenda sana. Sawa? Kwa hiyo please guys, naombeni mnisamehe kwa sababu niliwadanganya kwamba nina mimba, kwamba na mtoto. Lakini sijawahi kuposti mtoto huyo wala hiyo mimba ilishia tu hivyo hivyo, na nyinyi mnaelewa. Lakini kupitia huyo mjinga sijui kesha zikaenda kufanya huko upuuzi ambao mimi sikuwepo, ambao mimi mtoto watu sijui, ambacho sijui chochote, sijui. Lakini nyie, oh, EBITOKE, oh, jamani, imetosha. Na sweat hapa, imetosha. Imetosha. Okay? Imetosha. Nasema imetosha. Sijawahi kuingia live nikiwa na hasira, lakini kupitia huyo mjinga amenichafua na mimi sitaki kuchafuliwa kwa sababu ya ujinga wake. Nilimpa kiki aliyokuwa anaitaka nikamsaidia kwa sababu mimi pia alinilipa. Lakini mimi hayo aliyokuwa anafanya kwa wateja wake siyajui. Laiti kama ningekuwa najua na mimi ningesimama, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtoto wa kike, sitaki kufanyiwa upuuzi wala sitaki ujinga. Mimi ni msichana mdogo tu ambaye nimepambana sana. Hakuna mtu anayejua mimi napambana vipi. Hakuna mtu anayejua mimi napambana vipi au naishije. Hakuna mtu yeyote anayejua maisha yangu ya ukweli. Na maisha yangu yoyote nayopost kwenye mtandao. Ukiona mimi nimempost bwana huyu, ujue kwamba kuna vitu vyangu tu mimi nafanya. Siku nikuwapostia bwana wangu, nitaposti nikiwa nimeandika gazeti tu. Yaani nimeandika gazeti na mtaona, kwa sababu mapenzi ya kweli yanajulikana. Mapenzi ya kweli yanajulikana, mapenzi ya uongo yanajulikana.
Well, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.